Ni kama saa hii kutoa Gachagua Mount Kenya sio kitu rahisi. Unaweza kuwa upendi Gachagua lakini hauna option. Unajifanya unasema mimi huyu mwanaume namchukia sana, lakini juzi nilisalimia Gachagua akaniambia, akanivuruta kwa masikio hivi. Akaniambia, "Kanyari, mambo ni mawili, ujiunge na mimi ama tukupeleke nyumbani asubuhi mapema." Si kumjibu, nikamwambia nitakutafuta mzee. Akaniambia sawa. Wewe nitafute, uko pande yangu au uko pande ya Kasango? Nikamwambia nitakutafuta mzee. Sikusema niko wapi, lakini nitakutafuta. Lakini Gachagua aliniambia na ako very proud. Very proud. Ameshaingia kwa roho za Wakikuyu, ameingia kwa roho zao.
Pastor Kanyari says Gachagua privately urged him to join his political side. Gachagua na Kanyari. Salvation Healing Ministry founder Victor Kanyari has opened up about a recent political conversation he had with former Deputy President Rigathi Gachagua, claiming the politician urged him to join his political camp ahead of the 2027 general election. Speaking during his Sunday, May 17th, 2026 church service, Kanyari said he recently met and greeted Gachagua, after which the former deputy president called him aside for a private conversation regarding politics and his Kasarani parliamentary ambitions. According to Kanyari, Gachagua told him that if he intends to win the Kasarani MP seat, he would need to align himself with his political side. The other day, I met and greeted former Deputy President Rigathi Gachagua and he called me aside. He told me that if I want to win, I should either join him or I will fail in my Kasarani MP bid, Kanyari said. The preacher further revealed that Gachagua questioned him about where he stands politically. Wewe unasimamia pande gani? Asking whether he supports his opposition camp or President William Ruto's side. Kanyari explained that he avoided declaring his political allegiance during the conversation, instead telling Gachagua that they would speak further at another time. Alisema atamuona. Atamuona. I did not respond to that, so I just told him I would look for him so that we could talk. He asked me whether I am on his opposition side or on President Ruto's side. He added that the former deputy president appeared highly confident about his political influence, especially among Kikuyu voters. According to Kanyari, Gachagua told him he had already won the hearts of many Kikuyus and had built strong support within the community. The preacher also remarked that criticism against Gachagua among Kikuyu supporters has become increasingly difficult due to the royalty he currently commands from a section of the community. I also never declared to him which side I support. I just told him I would look for him. But Gachagua told me, and he was very proud and confident that he had already won the hearts of all Kikuyus. He is in deep with them. And right now, by the way, it is hard to speak ill of Gachagua to Kikuyus. Kuna kitu inaweza sema negative ya Gachagua?
Kanisa ni ya watu wabaya na watu wazuri. Akubaliwe akuje akae hapo nyuma. Na nyinyi muangalie tabia zao. Kama hamtamrekebisha, hata nyinyi ni lesbian kama yeye. Wangapi wanasema ni ukweli? Kama mmoja wetu hapa ndani atakuwa anaendelea kupata taabu na tuko hapa, then sisi ni part ya problem yake. Then kila kitu mwanze kusema ni Kanyari, ni Kanyari. Hapana, kwani si kanisa kuna washirika? Si nyinyi wote ni washirika wangu? Bwana ambadilishe na Ibrahim. Bwana ambadilishi Manzi. Tumfukuze? Mtambadilisha? Lazima iwe mimi. Si hata yeye anaweza badilisha. Kwa hivyo tulikosea watu wachache kusema kanisa ya Kanyari, ni sisi wote. Kama imesemekana ni kanisa ya wizi, ni sisi wote waizi. Kwa hivyo kushindana nasi, hata matusi wakiungana. Thank you so much. Mungu awabariki. Asante. God bless you.
Na I'm happy. It's just that we are tired but we are okay. Nimefurahi nimeona Mama Kayai. Mama Kayai, kuna siku nilikuwa niko very famous TikTok, alikuwa ananipigia simu siku hiyo. Wakati nilikuwa celeb TikTok, siku hizi nimetoka toka kidogo TikTok. Kwa sababu nilikuwa nachoma sana TikTok. Si mnakumbuka nilikuwa nachoma? Nikaona hey, hii TikTok itanimaliza. Siku hiyo mimi nilikuwa naongea TikTok. Nilikuwa na views karibu 20,000, 30,000. Lakini zote ni za kutukanwa. Maana vile nimechoma. Amen. Na shosho ya Chira hapa. Asante. Na Ipeji hajakuja.
Imenitrain sana sana financially 2024 mpaka 2026. Nimetumia more than 2 million. Nimetumia 2.3 million. Na nilipata watu wakanichangia changia kidogo, lakini pesa yangu sana ndio nilitumia pale, mpaka ikabidi nifunge chini. Sasa kama naweza nionyesha hapa waone.
Ulikuwa umepeana?
Eh? Imenitrain sana sana financially 2024 mpaka 2026. Nimetumia more than 2 million. Nimetumia 2.3 million. Na nilipata watu wakanichangia changia kidogo, lakini pesa yangu sana ndio nilitumia pale, mpaka ikabidi nifunge chini. Sasa kama naweza nionyesha hapa waone.
Ulikuwa umepeana? Kwa hii kanisa tu ni Biblia hatasoma, lakini atakaa hapo nyuma. Si ni ukweli? Akae hapo, asaidiwe. Sisi wote ni watenda dhambi. Yesu akasema mwenye hajawahi tenda dhambi awe wa kwanza kurusha mawe. Huyu msichana mkimwacha atajiua na depression. Nyumba atalipa na nini? Si wache akae hapo nyuma. Ndipo kabila.